Ya Yanga. Sasa kwa president wa Yanga African Engineer anataka kujiuzuru.
Ni kweli, ni kweli, ni jambo lipo, na hilo jambo ambalo halina siri, kila mtu kalijua na kila mtu analifahamu. Analifahamu. Ni jambo lipo na kila mtu analijua na kila mtu analifahamu. Kwa nini? Unajua pale mwanzo yule mtoto wa Kizanzibari walikuwa hawajamuelewa na ana mantiki gani, ana nia gani. Sio kama alikuwa hana lengo la kurudi Young Africans, lakini lengo ilikuwa shida ya mtu mmoja, rais wa Yanga. Ili bwana engineer ukimwona ana sura ya upole, mtaratibu, ni mtu ambaye unaona kama vile ana busara, ni mtu ambaye ukimwona kama vile ni mtu ambaye hana matatizo, lakini ni mtu ambaye ana matatizo mengi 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 mengi. Huu ugomo wa wachezaji Young Africans karibia wote wanagoma safari hii. Sio kama wanagoma kwa ajili ya mikataba yao imekwisha au kama vile sijui ni kitu gani sijui nini, hakuna.
Wagoma kuondoka.
Wao wanagoma kwa ajili ya kauli za mheshimiwa wa rais wa Yanga. Hana kauli thabiti kwa wachezaji, hana kauli nzuri kwa wachezaji. Ni mtu ambaye anajibu ambalo yeye anataka yeye. Mimi nasema uongozi wa mpira hautaki hivyo. Uongozi wa mpira unataka mtu ambaye mwenye busara, mtu mwenye hekima, ni mtu ambaye anasikiliza wachezaji. Unajua wachezaji wachukulie kama vile ni watoto wako. Wachezaji wachukulie kama vile ni wanao, sababu unakaa nao muda mwingi, uko nao chini, unasikiliza wanataka nini, na wewe inabidi uishi nao kama vile kwa kufurahia nao. Lakini ukiishi nao kwa mantiki na unataka wewe kwa kuwajibu shiti, kwa kuwajibu unavyojua wewe, na mwisho wa siku Yanga inakuja inabomoka. Mimi nimefurahi viongozi wenye timu yao, wananchi wenye timu yao, sababu hii timu ya watu ya wenyewe. Huyu mwamba kaitwa huko kwenye mkoa mkubwa wa nchi hii, kaenda kwenda kaitwa omeka kikao. Hiyo kikao na imani wataongea naye vizuri, watamwonyesha vizuri. Kwa hiyo engineer sio mtu mzuri na sio mtu ambaye anaweza akaongoza mpira wa pale Young Africans. Maana unakuta lakini Feya alisemaje? Mimi naonekana mbaki, kuna wengine nyuma watakuja tu baadaye mtaona, na kweli ndio tunayaona sasa.
Semekana wachezaji karibia wote wale wa Kongo wanafikiria mara mbili mbili kuongeza mikataba, wanataka president aondoke.
Kila mchezaji mmoja wa Kongo wa Young Africans anakataa kuongeza mkataba. Kwa nini? Anasema leza mimi niongeze mkataba, engineer aondoke. Engineer aondoke, aje rais mwingine ambaye anaweza akatuongoza sisi. Kwa nini? Ukiona hivyo rais ana tatizo. Ukiona hivyo rais ana shida na wachezaji. Ukiona hivyo wachezaji mpaka wanaongea hivi, na maana shida iko kubwa. Hana kauli thabiti na wale wachezaji. Leo wachezaji wengi wamegoma Young Africans. Wengi wamegoma. Wengi wamegoma, wengi wamegoma, wengi wamegoma. Sisi tunajua na sisi tuko nao marafiki zetu, tunakaa wapi Kigamboni na sisi tuko nao huko mitaani. Wengi wamegoma wachezaji. Wengi wamegoma. Wanakwambia sisi tuongeze mkataba aondoke yule jamaa, hapo ndo tukachezea Yanga. Lakini na imani Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ina watu wakubwa. Yanga ina watu wenye weledi mkubwa. Ina maana hili swala wasipolifanyia kazi, wasipolishughulikia kwa makini, Yanga inakuja kuja ni kushuka, inakuja kuwa mbovu zaidi msimu unaokuja.
Unadhani hii inatokea kwa nini? Kwa sababu rais wa Yanga ameipa mafanikio makubwa sana Yanga kwenye misimu hii ambayo amekuwa rais misimu miwili, ubingwa amechukua, lakini pia hata kimataifa amefanya vizuri. Hii ni nini? Na hii inatokea kwa ajili gani? Lakini mbona mafanikio yanaonekana kwenye uongozi wake?
Mafanikio ya Young Africans ni wachezaji wenyewe. Tumeona wachezaji wa Yanga walikuwa wanajituma. Tumeona uwezo wa Yanga katika msimu huu kwenye pitch pale. Tumeona wachezaji kila mmoja kwenye sehemu yake anafanya kazi sahihi. Sio kama malengo yake labda yeye ndo kayatengeneza yeye, hakuna. Yaani malengo ya umoja wa wachezaji wao wenyewe waliamua wafanye kitu, wa Young Africans wapate kitu baada ya kukaa miaka 4 mfululizo hawana nini cha kujivunia. Lakini ukiniambia kama yeye ndo kaitengeneza hiyo engineer, mimi nakataa. Ni mtu ambaye hayuko mantiki vizuri na wenzake. Acha tu wachezaji. Hata kuna baadhi ya bodi ya nyuma watu ambao wao wafanyakazi wake Wengi tunaona wanalalamika, yani ile kauli thabiti hana. Kwa hiyo mimi nasema engineer lazima aelewe soka la Tanzania aliendi hivyo. Soka la Tanzania halitaki hivyo. Soka la Tanzania aliko hivyo. Inabidi yeye kama akaamua kupata nafasi kama ile kuwa rais wa klabu, lazima hawe na maadili mazuri, hawe na weledi mzuri. Unajua kitu kimoja mimi nikueleze. Unaweza mtu unakuwa unampa nafasi kubwa ya kuongoza kitu fulani, kumbe kile kitu kwenye maisha yake hajawahi kuongoza. Unajua uongozi unaanzia chini kwenye mifumo ya maisha, uongozi unaanzia chini. Kama ulikuwa shule ya msingi, ulikuwa ni kaka wa darasa kule, yani kiongozi wa darasa shule ya msingi, ulienda sekondari ukawa kiongozi, ukaenda chuo ukawa kiongozi. Yani hapo ndo uongozi unaanzia kule. Yani uongozi unaanzia chini. Lakini uongozi unakuja kuja kumpa mtu tayari kisha kwa mtu mzima, mtu ambaye ana familia na nini na nini, huko chini hajai kuwa hata kamanda, hajai kuwa hata nili scout wa shule kama zingine tayari tushakuwa ni scout enzi bia hiyo wakati nasoma pale Handeni Kideleko, sekondari Kideleko, nadhani wewe Mzigua unafahamu. Kuna shule moja iko pale Kideleko Handeni, wakati mimi nasoma pale nishakuwa kiongozi pale, wanafahamu jina langu liko pale, ukienda bado kuulizia watu watakwambia. Kwa hiyo uongozi unaanzia chini. Kwa ina maana yeye uongozi wake haujaanzia chini. Na maana unakuta hana kauli thabiti, hana kauli nzuri kwa wachezaji. Baada ya hapo mimi naona hata dakika hii wachezaji wameamua atoke yeye, wao waendelee na kubaki Young Africans. Sasa wenye Yanga yao, sisi tunawajua wenye Yanga yao, nyie ndo mna maamuzi nayo, wasikilizeni wachezaji wanataka nini.
Engineer.
Aliondoka yule mzee baada ya nyuma Msola akamwachia huyu kijana. Kwa ina maana yule mzee alikuwa na busara na hekima kubwa sana. Kwa hiyo nasema engineer hana mantiki ya kuwa kiongozi Young Africans pale. Hana uwezo huo, hana uwezo huo kabisa. Mimi sio kama naongea kwa
Inaelezwa watu wanamuonea wivu bwana engineer, bwana mdogo kuongoza timu akaipa mafanikio makubwa, ndio maana wanamtengenezea figisu figisu hizo.
sasa shehe wanamtengeneza figisu ni nani? Wachezaji hao wa Yanga. Hao wa Yanga, wachezaji hao wa Yanga. Hakuna wachezaji wa Simba katoka Simba, hao wa Yanga wanagoma. Wako Simba pale. Sio wako Yanga pale. Kwa hiyo wanagoma. Kwa hiyo wenyewe wanasema engineer hawamtaki. Hao wachezaji wake ambao yeye mwenyewe kakawaleta na leo hawataki. Kauli thabiti si nzuri. Hana kauli nzuri kwa wachezaji. Wachezaji wengi wanalalamika sana. Faisal alikuwa sio kama anakataa kwenda kuchezea Yanga. Sema tu shida ilikopo ni yeye mwenyewe. Atoke yeye arudi Young Africans yeye Faisal. Lakini sio kama kafurahi kwenda timu nyingine kutokana na zile kauli ambazo yeye engineer anazo. Kwa hiyo nasema hakuna mtu anamwita fitina, hakuna mtu anamtia baya, hakuna mtu anamfanya labda anamtezea zengwe, hamna zengwe. Yeye na wachezaji wake wenyewe ambao ndio wanakaa wanalalamika, tunasikia wanakataa kuongeza mikataba, sasa labda ondoke huyu, sisi tuongeze mkataba mwingine. Kwa hiyo mimi naamini hiyo waliangalie, na hilo pia walifanya kazi vile vile.
Maana walikuwa washaanza kusema watu kipindi kile kwamba rais muda wote anazunguka na wachezaji mara huku mara huku, rais gani wachezaji wanakuzoea. Huoni labda wachezaji watakuwa wamemzoea rais, sasa umeona kama wanamdharau kama mshikaji mwenzao hivi.
Unajua unaweza ukakaa na karibu sana na wachezaji ukazunguka nao, afu wao wenyewe wakaona kweli huyu ni mtu mwema, ni mtu ambaye hana shida, ni mtu ambaye tuko naye kwenye kila lengo. Watu wamevumilia mengi pale kwenye msimu wote ulioisha wa 2023, tutaingia msimu wa 2024. Kwa hivyo vitu vingi pale vimevumilika, sababu Wakongo wana umoja, Wakongo wana vitu vyao wenyewe. Wakiona wewe ueleweki, wanavumilia, wanafanya kazi ambayo wewe umewatuma pale. Mwisho wa siku msimu kisha wanakaa chini na wewe, bwana huyu mtu bwana si hatufai. Kwa hiyo mimi naamini nimepata taarifa, nimesikia kuna baadhi ya wazee wa Young Africans na wakubwa wa Yanga wana kikao na wachezaji wapige kura zao wenyewe kwenye kikao chao ili waone nini shida ni nini. Na maana hicho kikao ambacho kitafanyika Alhamisi ni kikao ambacho kizuri, ina maana ni kikao cha maamuzi. Sasa wachezaji pale ndio watakwenda kwenda kuamua kama huyu jamaa atoke au jamaa abaki. Maana hicho kikao cha Yanga kukiita ni kikao bora, ni kikao jema ili kusikiza kero za wachezaji ni nini. Lakini tuseme kitu kimoja tu, kijana yule afai kuongoza Mpira wa Tanzania. Hafai kuongoza klabu kubwa kama Young Africans. Hafai kuongoza pale klabu kubwa kushinda yeye.
Uliona ile Nabi, lakini pia alitoa kama kulaumu taarifa ambayo ilitoka kwa wananchi ile ya kwamba tumemaliza naye, tumekaa mezani, tumezungumza sana, lakini imeshindikana, ameomba kwenda kutafuta changamoto nyingine. Nabi akakanusha kwa sababu mimi sijakaa mezani kuzungumza na mtu bwana. Umeiona ile?
Nabi alikuwa na target zake toka mechi za shirikisho zinavyoanza kwenye makundi, kwenye hatua zile ambazo zinazoendelea mbeleni. Nabi alitaka kuondoka Young Africans ni muda mrefu sana. Yeye mwenyewe alishawaambia mimi baada ya msimu nafanya naondoka. Sasa kijana huyu juzi aliongea akasema, oh, Nabi sisi tumekaa naye, tumemalizana naye, sijui hawezi kuondoka, atabaki pale, hakuna. Wale Waarabu wana mipango yao, wakishaongea sisi msimu ujao tunaondoka, naondoka, naondoka tu. Wewe huwezi ukamzuia. Ameitoa ofa nyingi ubaoni pale, ofa kibao ubaoni pale, Kaizer Chiefs, sio Al Hilal, sijui nani nani, watu kibao wametia ofa. Hivi kweli akae chini na wewe, na yeye alishakwambia jiandae, mimi namaliza msimu wangu naondoka. Leo unaita waandishi wa habari unasema eti Nabi tushakaa chini tumeshamaliza. Ndio maana ule mzee kakasirika, kapaniki, kawa mkali. Unajua kuna watu wa dini hawapendi masuala ya uongo uongo, kwani kumzushia. Ukimzushia mtu mwingine lazima atakuwa juu, atapaniki. Kwa hiyo Nabi alipaniki hapa katikati tumeona. Kwa hiyo ina maana kitu kama wenyewe walitengeneza ili kuwafurahisha wana Young Africans. Wakati ule mzee watu wanajua siku nyingi alishaomba kuondoka pale Yanga. Kwa hiyo wajipange tu katika misimu mingine inayokuja.
Roger, shukran.
Asante sana.